Pressure hii. Kuna players wa Arsenal hawezi handle that pressure. Pressure ya kuwin league, pressure ya kucheza under pressure. Like Bukayo Saka, like Martin Odegaard. Kuna players wenyewe hawezi handle that pressure.
Baada ya a successful hate watch, a successful week, weekend imekuwa safi kabisa. Tumetazama mchezo, tumetazama Manchester ikimpiga Chelsea, tumetazama Arsenal ikipigwa na timu ya Manchester City. Bas tuko kwenye street kuuliza kutafuta maoni kuhusiana na weekend imekuwa vipi. Karibu ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Uko fiti?
Fiti sana.
Nidhani mtaamka, kumbe mmeamka.
Mbona tukose kuamka?
Baada ya mechi ya jana, baada ya kupigwa, baada ya kuvurutwa vurutwa chini, baada ya Haaland kufanya mambo yake, nidhani kwamba utaamka, kumbe umeamka. Uko poa?
Mbona tukose kuamka? Ni swali ya kwanza.
Unajua
Mbona shabiki wa Arsenal akose kuamka?
Manake mlikuwa na hiyo pressure na hiyo stress kwamba tutaishika hiyo Man City.
Ah, ulikuwa nadhani aje? Ulikuwa nadhani aje?
Unajua kabla ya mechi mlisema kwamba mlituma Chelsea awashikie Man City, akosa kuwashikia Man City. Mkasema nyewe wenyewe basi sisi wenyewe kama Arsenali tutaenda kule Etihad na tumshike yule Man City. So nidhani kwamba baada ya kichapo cha jana maybe mambo yatabadilika.
Hata ukiangalia Chelsea wanaweza shika Man City.
Wanaweza?
Ah, wanaweza shika Man City.
Wanaweza?
Na Tosin huko nyuma. Tosin anaweza shika Haaland. Tosin anaweza shika Haaland. Ai ai, hauna Chelsea.
Nasema ni ngumu sana Tosin.
Ati Chalobah huko nyuma anashika Haaland. Ati Chalobah huko nyuma anashika Haaland. Tosin msanii mwenyewe huko nyuma anashika ai ai.
Unajua maybe unaongea na hasira kwa sababu jana mlifanya kama kuboronga boronga kidogo kwenye uwanjani.
Unasema si hasira, si hasira. Si hasira. Sitaki niongee na hasira. Na sitaki niongee na ati kama shabiki wa Arsenal.
Kabla tujavuka kwa hii mechi ya Arsenal na Manchester City, kulikuwa na mechi pale Jumamosi kati ya timu ya Chelsea na timu ya Manchester United.
Ehe.
Manchester United anapigania nambari 3 pale top 4 na Chelsea naye anapigania nambari 6. Kwa maoni yako huyu coach wa timu ya Chelsea Rosenior, unaona kwamba anatosha mboga pale kupeleka hiyo timu kwenye Champions League ama msimu huu watulie kwanza, ngoje msimu unakuja?
Na wacha nikwambie kitu moja. Kuna kitu moja England ma teams mingi England wameanza kutumia sana. One ni kuleta coach mwenye ako underrated kuja kutamba kwa league. Haiwezi bro, haiwezi. Even Manchester mnajua. Ukileta coach mwenye ako alikuwa amesaidia timu ya Brighton huko chini, haiwezi maintain that pressure ya timu ya juu. Uliona si Chelsea, Manchester mshaileta coach kama nini player coach kama huyo asimamia Manchester akashindwa. Angalia Chelsea sasa hivi wanaendea Rosenior. Huyu jamaa alikuwa timu yenye alikuwa aje? Anaweza manage capacity ya players wenye wako Chelsea.
Alikuwa mzuri.
That degree of that players wenye wako Chelsea wanaweza manage the club yenyewe, club imeshinda everything. Anaweza manage club yenyewe imeshinda Champions League. Wewe ndio leta coach mwenye amekuwa akicheza huko inaitwaje? Huko Championship. Haiwezi manage yenye club yenye iko juu. Na hiyo ndio kitu lazima tukubaliane.
So tuseme kwamba Rosenior maybe msimu unakuja maybe tutarajie kwamba huenda asikuwepo kwenye klabu ya Chelsea. Maanake Chelsea wamezoea kwa kuna ile uzoefu wa kumfuta coach.
Chelsea wanafanya makosa mingi sana. Walianza kufanya makosa kwa players kwanza. Kwa sababu akisign player new, anasign player tena anakuja anaweka, anaambiwa weka contract ya 7 years. That 7 years contract ya player itaharibu that player because player anajua hapa niko, hata mfanye nini niko hapa. Na the same same thing Chelsea wamekuwa wakifanya kwa coach. Huyu coach alisign how many years contract? Almost 7 years. Afanye nini 7 years? Huyu ni coach mwenyewe, huyu ni coach mwenye ako chini, ako underrated, ako chini. Alikuwa timu gani coach? Timu yenye hajacheza Champions League huyu jamaa. Ndio amekuja sasa Chelsea anang'ang'ana ati huyu jamaa tupeleke Champions League. How?
Haya.
How?
Nasema kwamba itakuwa kizungumkuti kwa coach kama Rosenior kubeba klabu ya Chelsea kuipeleka pale Champions League.
Champions League haiwezi.
Unasema hiyo haiwezekani.
Haiwezi.
Haya, tukuje kwenye hii game ya Liverpool ilicheza dhidi ya Everton.
Everton. Merseyside Derby.
Van Dijk wakipiga Liverpool ikipiga bao dakika za mwisho mwisho, dakika za nyongeza. Waliongeza dakika 11 alafu dakika ya 10 pale ama 11 timu ya Liverpool ikazawazisha ikapiga bao la pili. So unaweza semaje kuhusiana na ile mechi ya Liverpool
Hiyo ilikuwa Everton.
na Everton?
Hiyo ilikuwa Merseyside Derby. Na unajua Merseyside Derby vile inakuanga. Hey, you can't predict Merseyside Derby.
Hata there was a time Liverpool walikuwa on their best. Walikuwa na kina Mane, walikuwa na Salah, Salah akiwa prime sasa. Prime Salah, achana Salah ya sahi, Salah na Mane na Fabinho huko mbele. Hiyo timu alikuwa anakupiga hata mabao kaa sita. Nakumbuka that time alikuwa amepiga Arsenal sijui nne. Wakipata na Everton walikuwa wanakaziwa. Wamalize, unaweza pata wametoka draw. Na hata jana draw si kwa surprise kwa watoke draw. Walikuwa watoke draw. Lakini because hiyo Merseyside derby, almost 1 kilometer from uwanja wa Liverpool mpaka uwanja wa Everton.
Unasema kwamba wali lose concentration dakika za mwisho sana.
Za mwisho, concentration kidogo.
Maanake walikuwa wamecheza dakika 11.
Na inakuwaga hivyo, concentration kidogo tu kama Merseyside derby, mkipoteza mnapigwa, mnalimwa, mnatandikwa.
Nalimwa. Haya, turudi kwenye mechi ya kati ya klabu ya Manchester City na klabu ya Arsenal. Mechi ambayo tulitarajia kwamba iwe decider ya Premier League. Farasi walikuwa wamebaki wawili hadi kumbuka kwamba waleta kile kikombe cha Premier League, ile trophy ya Premier League kwenye pale Etihad, kumaanisha kwamba yule ambaye kati ya namba 1 na nambari 2 kuna uwezekano mkubwa kwamba zile timu mbili kuna mmoja atabeba kile kikombe cha Premier League. Ndio maanake wakaleta kile kikombe kwenye uwanja wa Etihad kabla ya mechi ya jana. Ile mechi ya jana Man City dhidi ya Arsenal. Maoni yako ni yapi? Maanake Man City waliponyoka na pointi 3, wakampiga Arsenal, timu ambayo wewe unaishabikia, na pia wakakaribia sana wakapunguza zile alama. Kulikuwa na alama 6 ambazo zilikuwa zinawatenganisha.
Tatu.
Sasa hivi ni alama 3. Na kumbuka kwamba timu ya Man City iko na mechi mkononi. Unazungumziaje hilo?
Kwanza kuleta hiyo kombe kwa uwanja ndio ilikuwa na make sasa feelings ama players wa Arsenal wa feel like hii ni pressure hii. Kuna players wa Arsenal hawezi handle that pressure. Pressure ya kuwin league, pressure ya kucheza under pressure. Like Bukayo Saka, like Martin Odegaard. Kuna players wenyewe hawezi handle that pressure. Na kuleta hiyo kombe hapa, I think ilikuwa more challenging kwa players wa Arsenal that hey, hii kitu tunaweza shinda. Lakini hii kitu pia ni tricky, unaona? Manchester City hiyo watawin itakuwa almost 50 in a row kushinda hii ligi. Hii ni Pep Guardiola, hii ni ukifanya fumble kidogo anaenda nayo. Anaenda nayo. But mistake ilifanyika hapo, not even mistake, but Arteta amekuwa akifanya mistake zingine za upuzi sana kwa hiyo game, kwa game ya Arsenal. Kila siku anafanya mistake za upuzi. For example, midfield. Midfield ako na Norgaard. Norgaard is a very good player. Is a midfielder mwenyewe ule destroyer. Ule player mwenye ule midfielder, ule six mwenye anaweza destroy that passes za katikati. Lakini ukiangalia almost 3 games yenye zimepita, Odegaard nani Martin Zubimendi amekuwa akicheza. Zubimendi amekuwa akicheza, amekuwa akianguka that games, anafanya silly mistakes. Zile zinaitwaga schoolboy mistakes kwa hizo games. Lakini Arteta being a coach, being a manager, haezi notice that thing na anarudia huyu jamaa kila siku. Mpaka hata game ikiisha players anaenda mwambia huyu jamaa, bro, tulia, pressure ni hivyo, tulia. Uko na Norgaard pale. Achana hata na Norgaard. Uko na Eze, uko na Odegaard. Fanya aje? Huyu jamaa hawezi create. Odegaard hawezi create more chances na yeye ni 10, suppose akwe 10. Hatuwezi muona yule Odegaard wa 2019 kwa Arsenal sahi. Fanya hivi. Eze umemleta afanye nini? A create that chances. Odegaard striker, najua Gyökeres akiwa 9, Gyökeres anafaa kwa nini afunge mabao? Anafaa tafute mpira ama anafaa aletewe mpira? Is a 9 wa kuletewa mpira. Si 9 wa kutafuta, si 9 kama Jesus wa kuletewa mpira, wa kutafuta mpira kwa tena kuja afunge. Ni 9 wa kuletewa mpira. Ni 9 kama Haaland. Haaland, nakumbuka De Bruyne akiwa Man City alikuwa analeta Haaland mpira kabisa. Akishika mpira anaona tu Haaland anafunga. The same same 9 tuko naye saa hii ni 9 ya Gyökeres, lazima aletewe mpira. Lakini alikuwa analetewa mpira because of what? Creativity ya Martin Odegaard imeenda chini. That is why alileta nani? Eze.
Eze.
Eze ndo anafaa step up hapo. Lakini Arteta anaona bado anaona that thing huyu jamaa anaweza improve. Kuna game za kufumble, kuna game za kufikiria huyu jamaa anaweza hawezi improve. Like, ilikuwa dakika almost 70 akatoa Eze,
Akamwacha Odegaard.
Odegaard. Unashangaa bro. Odegaard ata create hata anything kwa uwanja almost 90 minutes, almost 70 minutes, hakuna creativity hata moja, amepiga pass moja huko mbele creativity na unamtoa. Na uko na Eze amecreate almost 3 chances. Eze amecreate almost 3 chances, amepiga pass sure almost 9 over 10. Lakini wewe unaona acha nimtoe huyu jamaa because unaamini Unaamini nani, Martin Odegaard anaweza change the game aje? Hawezi change the game. Kama hawezi change the game, unaona Arteta, ndio nakwambia Arteta anakuwa na shida. Almost two games ago, two games, last two games amekuwa akitumia kijana mdogo Max Dowman kama 10. Nashangaa huyu jamaa. Huyu ni kijana mdogo 15 years old. Unatumia kama 10 how? Arteta ndo alifanya hiyo game tupige. Hata na players, Arteta ndo alifanya hiyo game tupige. Juu angejua a players wanahitaji mentorship ya ku maintain pressure.
Big players. Wenye
Lakini yeye haezi leta, haezi coach that, haezi leta that nini kwa players. Yeye ndo aliharibu.
Haribu.
Ona vile hata uliona hiyo game vile Pep Guardiola alikuwa calm and collected. Ametulia tu, anajua players wangu watafanya kazi. Players wangu hawana pressure. Lakini Arteta anajua players wangu wako na pressure, lakini hawezi fanya kitu, anakimbia kimbia tu. So Arteta ndo alifanya mistake tukafunga.
Haya. Unasema Arteta alifanya makosa pale kwenye kupiga zile subs. Na maybe swali la mwisho kabla tufunge. Kuna mechi zimesalia, mechi sita kwa klabu ya Manchester City na mechi tano kwa klabu ya Arsenal.
Manchester City.
Pointi ambazo mnashindania ni kwamba pointi Arsenal inashindia Man City pointi 3.
Tatu.
Arsenal iko na 70, Man City iko na 67 na Man City wako na mechi moja mkononi.
67.
Kwa hizi mechi zilizosalia unaona kwamba bado Arteta atahandle ile pressure ya maybe kuwin ama unaona kwamba zile mechi, maana unaona kwamba kuna bado kuna Newcastle United, kuna Fulham, hizi timu ndogo ndogo ambazo zinaleta shida pale kwenye timu ya Arsenal.
Niko na Fulham, niko na West Ham.
Unaona kwamba wata maintain ile pressure na kuweza kuwin ama unaona kwamba washaanza ku fumble fumble?
Pressure.
Nilikuwa nazungumzia
Sasa ndio nilikuwa nakwambia Thierry Henry alimwambia Arteta, "Make sure you do something. Make sure tumeshinda ligi. Acha na Champions League. Ligi, acha na hiyo kwa treble nini. Ligi peke yake ndio tunataka." Kwa nini? 20 years down the line hatujashinda ligi. The last player mwenye alishinda ligi kwa Arsenal, kwa timu ya Arsenal sasa mwenye amekuwa shabiki shakiki wa timu ya Arsenal ni Thierry Henry. Thierry Henry akamwambia, "Bro, make sure you do something because hii ndio tunataka. Hii ndio tunahitaji ndo at least that name ya Arsenal ibaki kwa top." That is unapata sasa hii hatred ni mingi. Unaona? Sasa alimwambia, "Make sure you do something." What ni nini Arteta anafaa kuchange ndo a win league? One, make sure players wa Arsenal sasa wame maintain that pressure, wame lower pressure. Utafute find a way that players wa Arsenal wata handle pressure. And then coach hata kama Arteta sahi anafaa ajue players wake wata handle aje pressure. That is the main thing. Players waje, hata hiyo uliona hiyo game ya Arsenal jana, walikuwa na game walipiga safi. Lakini the mistake tu moja ikihappen hivi ra napigwa bao. Kwa nini? Pressure. Players wa Arsenal pressure kila siku.
So pressure ina mount kila siku.
Na hiyo ndo Arteta anafaa a make sure amehandle. Kwa hiyo naona hii game ya nini, Atletico Madrid wanafaa waamkie hapo. Waamkie hapo waone yenyewe hii kitu imeenda. Players hayo wanafaa wakae chini. Uliona Rice alisema nini? Alisema, "We are not yet done."
It's not done yet.
It's not done. Bado tunapambana.
Bado.
That is the spirit tunahitaji kwa players. That's the spirit we need in all players.
Alright, mtazamaji, yale yamekuwa maoni ya shabiki shakiki wa timu ya Arsenal. Wanaimani kwamba pia watabeba maanake kikombe kilichosalia ambacho wanapigania ni kikombe cha Champions League. Na kumbuka kwamba ile Champions League wana bado kuna Bayern kule, kuna PSG, kuna Atletico Madrid na tena kuna Arsenal. Arsenal atakuwa anakutana na Atletico Madrid, kisha Bayern atakuwa anakutana na timu ya PSG. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Champions League na pia Premier League? Andika pale kwenye comment